Walezi wa wagonjwa wa kupooza ubongo hukutana na changamoto nyingi ambazo hulemaza na kutatiza maisha yao ya kawaida. Kulingana na wataalamu wa masuala ya kisaikolojia na jamii, watu hawa hukumbwa na changamoto nyingi maishani kama anavyoelezea Jamila Muhammad.
Wanaoishi na ulemavu ni watu ambao wanajaribu kuweka maisha sawa, lakini hakukosi changamoto. Kumbuka huyu ni mama ambaye tayari hawezi kaa pale na ule mwanaye siku mzima, lazima labda atoke akafanya shughuli moja au nyingine. Inakuwa mara nyingi aidha yule baba yuko ama hayuko kwa sababu zake, lakini ule mama lazima apate mtu wa kumsaidia. Hapo kuna kwa changamoto, maanake mara nyingi unakuta ni mtoto mlemavu tayari ama ana zile anahitaji specialized attention. Kwa hivyo inakuwa vigumu kumwachia mtu hata kama ni jirani. Jirani ataona ule mtoto anataka a lot of attention na pia haezi mwacha akafanya mambo yake mengine. Kwa hivyo unakuta huyu mama kidogo anachanganyika, hajui kama atoke, atafute ama aendelee kukaa pale na ule mtoto.
Wataalamu wanasema walezi wanaweza kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya uchovu mwingi wa kimwili na kiakili wanayopitia wanapohudumia watoto hao.
Kuna mental health issues ama yale matatizo ya kiafya ambaye hayatakosekana. Maanake kumbuka kuna ile kujibana mahali pamoja. Atakuwa anajihisi kwamba yuko peke yake kila wakati na hana watu wa kumsaidia, ya ile support network yake inakuwa kidogo imepungua. Kitu cha pili, unakuta kwamba huyu mama mara nyingi kwa sababu hatangamani na watu wengi sana kwa sababu ya huyu mtoto na ile labda attention anahitaji, huyu mama mara nyingi utakuta mawazo yake si sawa. Na mawazo tukisema si sawa ni kwa sababu naona kwamba mimi kidogo niko peke yangu, sipati ile support ambayo nahitaji. Saa zingine pia kuna ile stigma, maanake watu watazungumza kumhusu yeye na ule mwanawe.
Walezi wengi pia hupata shinikizo la kifedha kwa ajili ya kugharamikia madawa, vifaa au huduma maalum zinazohitajika na watoto wenye kupooza ubongo. Ruth Kimani, mzazi wa mtoto wa miaka 6 aliyeathirika na hali hii, aelezea anayopitia.
Kuna challenges mingi sana kama caregiver kwa sababu unahitaji matibabu, kuna madawa zingine wao watoto wanatumia, unahitaji pampers, kuna wengine wako on diet, they need special diet. Hiyo pia kuangalia inakuwa ni tatizo pia kwa wazazi. Nimekuwa na changamoto kwa sababu saidi ya pampers na madawa zimekuwa changamoto kwetu kama wazazi. Kitu tungeomba ni kama kunaweza kuwa na kutuangalia sisi kama wazazi wenye wako na watoto wenye wako walemavu. Upande wa shule pia ni challenge kwa sababu shule mingi hazina hizo facilities, unapata zingine ziko mbali mbali, alafu pia kuna kulipa. Inakuwa challenge kwa sababu pesa pia inakuwa ni iko juu kiasi.
Maeneo mengi hukabiliwa na ukosefu wa huduma za afya na vifaa maalum vinavyohitajika, ikiwemo wataalamu wa matibabu hayo ya kupooza ubongo miongoni mwa watoto wadogo. Mwanzilishi wa kituo cha Kurunzi, Mwanaisha Chiku, anasimulia ari yake ya kuanza kituo hicho.
Wakati wetu sisi tulikuwa tunaenda therapy mbali sana, Port Reitz. Unabeba mtoto unamfunga hapa fundo, ukirudi unasikia ni kama hata wewe huwezi fanya kazi nyingine. So tukaona kwamba hii kwenda mbali kutafuta therapy hiyo ni changamoto kubwa, because bado tuko na watoto wengine tunaangalia, na bado unapata mimi kama mama lazima niende nikatafute, bado nitafute fedha, sababu wengi wetu tuko single na hatuna stable jobs. So katika hizi changamoto nilikuwa napitia, nikaona kwamba kuna opportunity ya mimi kuanzisha shirika ambalo linaitwa Kurunzi Cerebral Palsy, ambao nilitafuta wazazi wenzangu, tukakaa nikashare nao idea.
Wataalamu wanahimiza ushirikiano na jitihada za pamoja katika ulezi wa watoto wenye kupooza ubongo kama hatua muhimu ya kukabiliana na mtizamo hasi au kutoelewa kwa baadhi ya watu katika jamii ambao huenda wakapelekea walezi kuhisi kutengwa.
Hawa mama wanahitaji mahali anaweza mwacha ule mtoto wake na yeye akatoka, hata kama ni kushughulika, labda kutafuta, kufanya biashara bila kufikiria kwamba ule mtoto amemwacha pale. Na jirani saa zingine pia ni binadamu, huenda pia na next time akamwambia, "Ah, mi pia sitaki kuachiwa, maanake pia nina shughuli zangu." Number one. Number two ni kwamba wazazi ambao wana mtoto ambaye ni mlemavu wanahitaji a lot of financial support by all means, kwa sababu mahitaji ya watoto ni mengi. Saa zingine wheelchair yake hana, ama kama hana anahitaji kwenda hospitali mara kwa mara kwa yale mazoezi ya viungo, occupational therapy. Kwa hivyo mara nyingi tukiwa at any given level, mahali huko, at an individual level, angalia ni nini unaweza fanya kusupport foundations kama hizi.
Huduma za matibabu kama vile mazoezi ya mwili, mazoezi ya maongezi na tiba za misuli zinaweza kusaidia kuboresha uwezo na kuongeza ubora wa maisha ya mtoto aliye na ugonjwa wa kupooza ubongo. Precious Mutheu anayeshughulikia waathiriwa hawa kwa mazoezi na matibabu aelezea.
Ili tuweze kuepukana na hii ugonjwa inaitwa cerebral palsy, lazima upeleke mtoto wako mazoezi. Na hii mazoezi ni muhimu sana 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 sana. Unapata mtoto ameachieve hizo hatua za kukua. Na pia ili uweze kuepukana na hii juu hii kitu inataka ile intervention ya mapema ili mtoto haezi akakuwa vizuri. Unaanza therapy mapema juu wazazi wengine wanaweza pata, unasema huu mtoto wangu sijui nini amekawia sana, maybe ata pick, lakini inahitaji mazoezi ya mapema ili mtoto aweze akapick. Yeah. Na kuna vifaa vingine tunaweza saidia kwa watoto wenye maybe hawawezi simama, hawawezi keti ili waweze wakaketi. Kuna hizi kama za kuketi kunazo na za kusimama pia ziko. Na pia inaweza kuwa na madhara kwa kuongea. Unaweza pata mtoto amechelewa pia kuongea juu maybe hiyo damage ilikuwa kwa akili ikaathiri parts zenye iko responsible kwa hizo functions.
Vile vile, jitihada za kuelimishwa kwa jamii kuhusu ugonjwa wa kupooza ubongo miongoni mwa watoto inatiliwa mkazo ili kupunguza visa vya unyanyapaa na kuboresha ujumuishaji wao katika jamii. Msimamizi wa walemavu Mombasa, Juliet Rua, anaelezea yale serikali inafanya kuleta afueni kwa familia za waathiriwa.
Kwanza kabisa tunafanya usajili. Walemavu wote lazima wasajiliwe ili watambulike kama hao kweli ni walemavu. Kisha wakishasajiliwa basi tunaweza kuwapatia ile miradi ambayo serikali imewatengea. Kwanza kabisa tuko na mradi wa cash transfer ambao hii tunapatia walemavu wale ambao wamekithiria ama tunaita severe disability, wanapewa 2,000 kila mwezi katika hizi banki zetu tano za Kenya. Pia tunasaidia walemavu wale ambao wako na shida na viungo kufanya mazoezi. We give therapy, we offer therapy. Tumeshirikiana na wenzetu APDK na mashirika yale faith based kuona kwamba wale walemavu ambao wanahitaji kufanyiwa mazoezi wanapata mazoezi kwa njia ya nafuu na karibu, ambao mahali ambako ni karibu kwao. Na pia tunasaidia, tuko na mradi ambao tunapanga kwamba tutakuwa tunapatia pia madawa na pia tutakuwa tunapatia diapers. Maanake walemavu haswa wa cerebral palsy, hivi vitu viwili ni muhimu sana, madawa na pia mambo ya diapers. Maanake bila hizo basi hawezi kuendeleza mambo yao ya kila siku. Kitu kingine ambacho tunaangalia sana ambacho tunakia muhimu kama serikali ni upande wa shule. Tunapatiana bursaries na pia scholarships. Watoto wetu walemavu tunaona wako na shida sana na mambo ya shule. Hakuna shule za kutosha, especially zile za ECD za pale chini. Our units kidogo zina mambo ambayo yanakoseka pale. Lakini kama serikali tunajaribu sana kutafuta donors waweze kutusaidia na mambo ya equipment, mambo na accessibility. Maanake tunaona saa nyingine ndio shule zimejengwa, lakini je, wale watoto ambao hawawezi kufika in terms of wale wheelchair users wanafikaje katika mahali kama hapa? Jambo lingine ambalo kama serikali tunalitilia mkazo ni mambo ya health.
Kusema ile kweli, saa nyingine tunaona kuna gap, kwa manake upande wa zile hospitali zetu ambazo tunasema watu waende kufanyiwa assessment kule, wale wauguzi saa nyingine hawa disability etiquette inakosekana pale. Tunaona mlemavu anafika na vile anakaribishwa, vile anaongeleshwa. Saa nyingine ukiangalia zile disability zingine kama deaf, kuna ugumu pale wa kuweza kuwasiliana. Tunaona kwamba ni kweli ameenda anataka huduma fulani, na unaona ule muuguzi pengine haezi kuongea kwa lugha ya ishara. So tunasaidia sana katika mambo na disability mainstreaming, kuweza kujua kwamba katika hizi sekta tano ambazo ni za muhimu, watu wanakuwa sensitized na wanaweza kupata ule usaidizi ambao walemavu wanafaa kupata.
Said Abdi, Majestic Digital TV.